Mfanyabiashara mmoja mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia kwa jina Raphael Eyanae anakadiria hasara ya mamilioni ya fedha baada ya duka lake kuvunjwa na wahuni wanaosemekana kupangwa na bwenyenye mmoja kutokana na mzozo wa umiliki wa kipande cha ardhi eneo hilo. Mwanahabari wetu Isaac Famba yuko eneo hilo na ameandaa taarifa ifuatayo.
Tulipozuru eneo la tukio tulimkuta Raphael akiokota mabaki ya bidhaa alizowekeza kwenye duka hili ambalo lilivunjwa usiku wa kuamkia leo. Kwa mujibu wa mfanyabiashara huyo, mzozo baina yake na bwenyenye huyo umekuwa kwa muda mrefu, ambapo mara kwa mara duka lake limekuwa likivunjwa huku akiwacha kukadiria hasara.
The police came here, they intervened the other day on 30th. He did the same, he removed the iron sheets. The police came, he was unable to destroy the rest of the building. Yesterday's night, he revisited the same thing. He brought up guns here, and then they were trying to bring it. If you look at it, the grills, the way they were trying to destroy it, the intention was to bring it down completely.
Hali hii inajitokeza baada yake kukodisha sehemu hii ya biashara kutoka kwa wamiliki halisi wa kipande hicho cha ardhi, ambapo bwenyenye huyo anadai kuwa mmiliki halisi.
Nimekaa hapa karibu miaka 5 na kitu. Shida hii ilitokea wakati Manase alipokuwa anataka kumiliki hii sehemu. Nadhani aliona kwamba ilikuwa mwafaka kwa biashara yake, akasahau ya kwamba ilikuwa ni mali ya mtu. So kuanzia wakati huo akaanza kuniambia nitoke. Na mimi nikamwambia wewe una title deed ya hili shamba. First of all, the property is on a dispute na kesi haijaamuliwa kotini.
Idara ya polisi ikiongozwa na mkuu wa polisi kaunti ndogo ya Saboti Patrick Gaitirira imethibitisha kisa hicho na kusema kuwa uchunguzi unaendelea huku gari moja iliyotumika kwenye kisa hicho sasa ikizuiliwa kwenye kituo cha polisi mjini Kitale.
But when they noticed the presence of the police officer, they ran away. But fortunately, there was a standby vehicles that was to be used by the group of the men. It was left there and the vehicle was towed to the station.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Mtazamaji, tukitoka maeneo hayo kwa sasa tunafululiza hadi katika kaunti